Na mtazamaji wa MwanaHALISI Online, karibu sana na natumaini pia uko vizuri. Karibu kwenye updates za mitandaoni na leo uko na mimi Matilda Peter. Kubwa zaidi ni kuhusiana na muigizaji ama mtu ambaye anafahamika kwenye upande wa Bongo Movie, namzungumzia Elizabeth Michael Lulu, ambapo siku ya jana aliweza kuzindua rasmi tamthilia yake ambayo inafahamika kwa jina la Mimi, ambayo ameizindua pale maeneo ya Hyatt, ambapo ilifanyika mkutano na baadhi pia ya wasanii mbalimbali wa Bongo Movie walikuwepo pale wamekusanyika, lakini pia tuliona kwamba kuna vitu vingi sana viliendelea upande ule kwa ajili tu ya kuhakikisha tasnia ya filamu Tanzania inaendelea kusonga mbele. So tukapiga naye story mbalimbali kuhusiana na yeye pamoja na issue zake ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. And of course alifunguka vitu vingi vingi sana, as you know kuwa kuna mambo ambayo yameendelea kumzonga kuhusiana yeye pamoja na issue ya Mama Kanumba, lakini pia migogoro kati yake yeye na msanii mwenzake Wema Sepetu. So kwa siku ya jana aliweza kutupatia majibu, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo tuliweza kuzungumza naye ni kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Wema kwa sasa yapoje, kama tunavyofahamu kwamba kuna migogoro ambayo ilitokea kati yao. So ni haya hapa ambayo alieleza kuhusiana na yeye pamoja na Wema wako vipi kwa sasa.
In fact, hatujawahi kuwa na mahusiano kiasi hicho. Sisi ni wafanyakazi, tunafanya kazi wote, kukiwa na kazi tunafanya wote. Kuna kipindi labda kukiwa na shughuli zake ananialika hivyo, kwa hiyo mahusiano yetu yamebaki hivyo hivyo.
Lakini pia maneno ambayo yanaendelea mitandaoni juu yako, kwenye mitandao ya kijamii, kama unavyofahamu sasa hivi watu wanakuzungumzia mara baada ya Mama Kanumba kufunguka, lakini pia pamoja na watu wengine kujaji ile swala lako la wewe na Kanumba. Maneno yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa upande wako wewe unayachukuliaje?
Kwa binadamu yoyote ukiongelea kitu ambacho sio kizuri huwezi kukifurahia. Hiyo sio kwa Lulu, kwa binadamu yoyote, hata wewe. Hata cha kawaida tu mtu anaweza kukwambia nywele zako mbaya, lakini kuna kitu. Kwa hiyo sio vitu ambavyo pengine nitavifurahia, lakini nadhani ndo msalaba wangu na inabidi nifike nao Kalvari. Kwa hiyo there's no way out.
Pia tunamzungumzia Wema Sepetu ambaye ni rafiki yako kama sisi ambavyo tunafahamu, lakini pia msanii mwenzako, baada ya kuibua ile issue kuhusiana na wewe pamoja na Kanumba, lakini pia baadhi ya yale maswali ambayo alikuwa anamuuliza Mama Kanumba yameonekana kuleta utata. So baada ya vile kuonekana kwa upande wako sasa, kwa sasa hivi mko na mahusiano gani? Hebu tuweke wazi, I mean Lulu.
As I said, kwa sababu baada hata yeye kufanya alichofanya sijawahi kuwasiliana naye, sijawahi kuongea naye. Kwa hiyo ninaamini mahusiano yetu yako pale pale yalipoishia.
That's it for today. I hope umepata majibu yale ambayo yalikuwa yakikuumiza kichwa kwenye swala hili la Lulu, lakini pia I hope umeenjoy kupata update kutokea MwanaHALISI Online.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.